Habari wapenzi watazamaji wa Mtalemwa Media. Siku ya leo tunapenda kuzungumzia swala zima la ujasiriamali katika swala zima la ufugaji wa samaki. Kabla ya yote nipende kuongea na wewe kijana ambaye umemaliza chuo kikuu, umemaliza form 4, umemaliza form 6, umemaliza darasa la saba na unaisubiri serikali kuajiri baada ya wewe kupambana ili kuisaidia serikali. Na vijana wengi wanafikiri kuwa serikali inamfikiria mtu mmoja. Serikali inawafikiria watu wengi. Kwa hiyo jukumu la kumfikiria mtu mmoja ni jukumu lako wewe mwenyewe kujifikiria wewe. Kwa serikali itashughulika na nchi, itashughulika na wananchi, lakini kwa habari ya maisha yako ni wewe mwenyewe unatakiwa kupambana naye wewe mwenyewe. Kwa hayo mafupi nipende kuwaletea swala zima la ufugaji wa samaki. Samaki aina ya kambale ni wale samaki ambao wana ndevu kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Kiukweli kabisa nipende kwanza kuwaambia vijana fursa ya ufugaji wa samaki ni fursa nzuri mno, haihitaji gharama kubwa. Ninaongea na wewe ambaye inawezekana babu yako au kule kwa babu yako kuna eneo ambalo unaweza ukapata maji, au kwa shangazi yako kuna eneo ambalo unaweza ukapata maji, au nyumbani kwenu mna eneo ambalo maji yapo, lakini wewe unayaona tu unayaacha. Yale maji yana maana kubwa sana, unaweza ukayatumia katika shughuli mbalimbali, shughuli za kilimo. Kwa mfano kama ile eneo ukiangalia tunajishughulisha na bustani, lakini maji ni mengi. Kwa nini tujishughulishe na bustani tu? Kwa nini tusiweke bwawa kwa ajili ya kufugia samaki? Japokuwa watu wanachota hapa maji wanaenda kumwagilia bustani, lakini pia samaki wanazidi kuzaliana, na wakizaliana ni kwamba unaweza ukapata kitoweo, lakini pia unaweza ukapeleka katika masoko na ukawauza kwa watu wengine wanaotumia kitoweo hicho. Ni kwa nini nakwambia samaki wanalipa? Soko la samaki sasa hivi ni kubwa mno. Kwa mfano hawa samaki kambale hawa wanatumika sana kama chambo katika kuloa samaki wale wakubwa wakubwa. Kwa ukiwafuga hawa samaki na ukawavuna baada ya mwaka mmoja, tayari unaweza ukapeleka katika minada au ukapeleka katika masoko ukawauzia wale watu wanaovua samaki wale wakubwa wanaotumia hawa samaki wadogo wadogo katika kuloa wale samaki wakubwa. Kwa hatua ya kwanza kabisa unayotakiwa kufanya, unategeshea kipindi cha kiangazi ambapo maji yanakuwa sio mengi. Kwa hiyo unaandaa bwawa lako, unachimba, na baada ya kuwa umelichimba lile bwawa tayari maji yataanza kuingia kidogo kidogo kupitia chemchemu ambazo zinakuwa ziko chini. Kwa baada ya hapo utaenda utafute mbegu ya samaki. Mbegu ya samaki unaweza ukaenda kwenye madimbwi mwingine au mabwawa mengine ukaloa, ukaja ukawa unaweka katika bwawa lako, ukawa unaweka katika bwawa lako. Baada ya kuwa umeweka kwenye bwawa lako, basi unawaacha samaki wale kwa muda wa mwaka mmoja, na baada ya mwaka mmoja unakuja unavuna. Ukivuna basi unapeleka sokoni. Kwa hiyo swala zima la ufugaji wa samaki ni swala zuri mno. Unapokuwa unasubiri ajira serikali au unapokuwa unasubiri kufanya vitu vyako vingine, ni bora ukajiajiri katika sekta hii au katika hali hii ya kufuga samaki. Sio vizuri tu kukaa nyumbani na kuanza kuilaumu serikali au kuanza kuwalaumu wazazi wako. Ni bora ukachukua hatua sasa hivi ukaanza na kile ulichonacho. Mara nyingi vitu vya kijinga ndio huwa vitu vyenye maana sana. Watu watasema kwa nini unafuga, watu watakucheka, lakini vitu vya kijinga katika dunia hii ndio vitu vyenye maana sana kuliko vile vitu vyenye maana. Kwa hiyo ni bora ukafanya vitu vya kijinga kwa muda, lakini baadaye ukawa mtu wa maana katika vitu vyenye maana. Niwashukuru sana wapenzi watazamaji wa Mtalemwa Media kwa kuchukua nafasi hii, kwa kuchukua muda wenu na kuweza kutazama namna gani ya kufuga samaki aina haya ya kambale katika mazingira asilia. Kwa hiyo leo tunaongelea mazingira asilia, eneo ambalo ni natural. Kwa watu wengine ambao wanaishi mjini, tutawaletea namna ya kufuga samaki ukiwa katika eneo la mjini. Inawezekana, kwa usifikiri kwamba wanaoruhusiwa au ili somo linawahusu watu ambao wanafuga samaki vijijini. Kwa hata mijini inawezekana.
Asante sana, usisahau kusubscribe na kunifuatilia ili uwe mtu wa kwanza kupata kila linalojiri kuhusu habari za kilimo na ufugaji. Asanteni sana.